Mwanaume heri akufe kuliko kuleta bibi wa pili.
Eh?
Sasa si ukimuua utashikwa ama?
Nataka nikanyage hii simu.
Hapana Baba Jane, achana na simu yangu.
Yeah?
Baba Jane, siwezi kukuua mimi.
Si chukua si hizi, hapana, sitaki.
Sasa pia wacha nikwambie.
Oja, maneno ya Silwa imetoka wapi?
Eh? Maneno gani tena
So
Unataka unataka kuniua?
Baba Jane?
unataka kumuua na steel wire. Umekuwa umetuletea wapi?
Hapana, we hapana. Huyu msichana, hebu niambie maneno yenye amekuambia na ni ya uongo.
Ah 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 ah. Ah.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Watu walikuwa wanafanya nini hapa?
Hello, excuse me, habari zenu?
Mzuri.
Nzuri.
Nikuulize, hii area yenu kuna place naweza pata leasing? Place ya kulease?
Ehe. Leasing. Leasing iko.
Naweza pata wapi?
Okay. Unaona ukipanda na hii barabara upande kabisa uende na side yako ya left, hapo kuna racing.
Aha. Side ya left. Aha. Aha. Na huwa zina range like how much?
Wana rate per year, per year ni wa 100K.
Per year ni pesa ngapi? Guy, kwani ni expensive aje hii mtaa?
Lakini si ni huku kuko expensive juu ni prime.
Oh, so 100K yearly.
Yearly.
Oh, that's affordable by the way. Sawa basi. And another thing by the way, ma'am, mi naitwa Suzy. Nimetembea hii mtaa yenu apart from kutafuta mambo ya leasing, nilikuwa napeana zawadi.
Zawadi ya nini?
Na zawadi tunaenda nikipeana randomly cause leo nilikuwa nataka tu kusurprise watu. Mwenye mko naye ni nani? Ni rafiki yako ama ni ndugu yako?
Huyu ni bwana yangu.
Oh, this is your husband.
This is my husband.
Na simuite sasa basi wa gift.
Baba Jane, hebu kuja. Hey.
Sasa habari yako mzee?
Nzuri sana.
Okay, mi naitwa Susan na nimetembea kwa hii mtaa yenu, nilikuwa naenda nikipeana zawadi. Na sasa hii zawadi yetu, watu wenye wako kwa ndoa ndio tulikuwa tuna zawadi leo. Nimesikia huyu ni bibi yako.
Huyu ni bibi yangu, huyu ni mpenzi wangu.
Ni mpenzi wako. Sasa nyinyi ndio washindi wetu wa leo wa 10,000 Kenyan shillings courtesy of Suzy Vibes.
Aye.
Tunakuanga pale YouTube na ni mafans tu wetu wamesema, "Suzy, we want to appreciate watu wenye wako kwa kina ndoa."
Ati msichana yangu unasema nini?
Nasema mafans wa Suzy Vibes, yani tunakuanga pale YouTube tunafanyanga 1 2 3 about kwa kina ndoa. Sasa watu wanasema tunataka ku appreciate watu wenye kwa kina ndoa, at least wenye hawako kwa ndoa wa learn from kwenye wenye wako kwa ndoa ndio wakuje pia wao.
Na
Baba Jane, hiyo ni hiyo sio, hiyo ni uongo.
ni hiyo kweli kweli.
Eh, ni ukweli.
Na huyu msichana inaonekana ni con girl.
Huyo msichana wamecon watu huko Nairobi, sasa wamekuja huku reserve, wamekuja huku kutucon.
Ah, msichana
Mi
Ah, mam, nikwambie tu kitu,
hatujasikia,
hiyo ni uongo.
mi sijai kula pesa ya mtu na siwezi kula jasho ya mtu.
No. Na hatukujui na unasema unataka kupeana
hatukujui mahali umetoka, lakini
Mi nataka wenye hawanijui ndio wakuwe
pesa
upeane tu elfu
winners wetu, si pesa yangu. By the way, si hata mimi mwenyewe najua sijakaa hiyo 10K sina.
bure.
Ni mtu tu ameniambia, "Suzy, chukua kamera enda ushoot mwenye ako kwa ndoa."
Mama Jane, umewahi kusikia mambo kama hiyo?
Sijawahi sikia, maybe nione.
Hii hata hii mambo inakuanga, hata nimeshangaa, nimeshangaa, nimeshangaa.
Maybe sasa labda nione. Sasa maybe nione ndio nikubali juu kwa sababu hawa wanatudanganya sana.
Hii wasichana ya siku hizi wanajiita Gen Z hawa, ai, hii mambo
Ni macon woman na conmen wamejaa huku.
Hello, ndio hii.
Oh?
Ndio hii.
Baba Jane, inakaa ni ukweli.
Ni ukweli. Sasa mnaweza fikiria nataka kuwa scam.
Inakaa ni ukweli Baba Jane, tuchukue hii pesa.
ai, si tunafiki hii maneno pesa hii mimi na ama hii watu ni ile watu wanachukuanga watoto ya watu,
Ah, hapana. Sasa nichukue watoto nipeleke wapi jameni?
Na venye siku hizi
ama hii ni ile kanisa ingine. Mama Jane, tuangalie mzuri.
Watakuja kuiba, wanaiba.
Unajua wewe ni mpenzi wangu, isiwe ati hii maneno inakuja hivi hivi
Ah, ah, hata kama ni hiyo mambo mnaongelea, mi hata sijui
gani.
Lakini Baba Jane, nimeona kama ni ukweli.
mnaongelelea nini. Nikwambie mami, nakuanga pale YouTube. Kama mko na smartphone you can check. Tumekuwa tukizawadi watu wengi sana, watu wenye wako kwa ndoa, si singles. Sipeanangi kwa singles, napeananga kwa wenye wako kwa, because we want to Appreciate watu wenye kwa kina ndoa.
Kwa ndoa. Mhm.
Sisi tunawapea juu hamna, no.
Mm.
Tunataka at least love yenu continue to blossom. Unaona?
Okay, Baba
Sisi
So
Jane.
tumependana ndio, lakini hii mambo ndio inatusangaisha.
Hii pesa wacha tuichukue.
unajua kwa nini inawashangaza? Juu mimi nataka mchukue muda tu kidogo, you advice kwa wa viewers wenye wako pale, you encourage them about life, about marriage, they can learn from you.
Mm. Mhm.
Si ni ukweli?
Mhm. Mm.
Sasa ma'am, are you into it? Dakika tu 10 muni advice watu wawili watatu.
Mhm. Haya, ni sawa.
Okay, so Mama Jane, nimesikia unaitwa Mama Jane.
Mm. Mhm. Naitwa Mama Jane.
Okay.
Mm.
Hey, mnakuwa ngumu. Kwani mtaeni mnaosha mama?
Unajua siku hizi sio kuzuri, siku hizi ni kubaya. Mm.
Alafu tusonge pale mbele.
Mhm. Okay.
Hey, mmekuwa wangu.
He, siku hizi kumeharibika sana.
Kwani
Ai, siku hizi
hadi huku kwenye bado watu wanakuja kuwaosha?
Watu wameoshwa sana.
watu wameoshwa na
Hakuna sasa siku
Kwani wenye
maji.
hizi.
wanaosha na kutoshana na mimi?
Kwanza ni
Sasa hata wanakaa smart sana na ni wasafi.
smart.
Tusimame hapa director.
Eh?
Hapo sasa, and then you pose with your partner like this.
Mm, mm, mm.
You wave at people, waambie wa subscribe. Sasa pose, kaa hivi na bwana yako bibi ya hivyo.
Hi. Mm.
Wave at them, hello.
Hello, hi.
Hello.
Subscribe kwa Suzy Vibes.
Subscribe kwa Suzy Vibe.
Mwah.
Mwah.
Hapo sasa.
Lakini wewe bibi yangu, wewe umejua mambo mengi kuliko mimi.
Kanini?
Inaonekana wewe unaangalianga hii majenzi hawa.
Hata mimi sinaona ni Gen Z.
Ama mimi nimetoka kwa dunia.
Hapana, hujatoka huko.
Na ni nini?
Ah, ah.
Nini mbaya? Mimi naona wewe ai.
Kwani hapana, unajua wanajikumbusha hiyo hapo
Oh,
Hapo
zamani.
oh.
zamani.
Okay.
Sasa mom, nimesikia unaita Mama Jane.
Mama Jane,
Jane mtoto wenu.
Ni mtoto wetu.
And Baba Jane. Si ni kweli?
Eh, mm,
Baba Jane.
Tungetaka kujua journey yenu, mlimit aje siku ya kwanza, how was it, the experience?
mm, mhm. Aha.
Tuambieni.
Baba Jane unakumbuka? Baba Jane si uanze.
Huyu mpenzi wangu nilienda area yao nikitembea tembea tu hivi. Unajua kijana, ukiwa kijana huwezi kaa tu mahali moja. Tulikuwa vijana wawili, lakini yule kijana kaona, kasema kwa roho, huyu nitamtangulia. Nikarudi peke yangu siku ya pili, nikajaribu kuangalia Mama Jane, nikamwangalia msichana, nikamchunguza, tukupatana. Siku ya tatu nikaenda tena area yao tu, unajua huko kulikuwa na, unajua watu wa zamani haikuwa na mambo mingi, ilikuwa unaweza tembea long distance kidogo. Lakini siku moja sasa, siku ya pili hii tukakutana naye akienda mtoni, nikamsimamisha akienda, tukaongea naye kidogo, akanijibu unajua tu maneno ya wasichana. Siku hiyo akanijibu tu, kwani rafu rafu, hata hakutaka kunisikiza. Nikaambia kama nimekukosea sawa. Nikarudi kwetu. Kurudi kwetu nikafikiria tena, hapana, yule huko paka niende. Hii siku ya pili ya tatu hii tena nikaenda, nikapata tu ye the same same place, anaenda mtoni. Nilikuwa na time tu masaa, najua tu hii masaa masaa.
Oh, ulikuwa ushajua masaa yake.
Sasa nikatime hii masaa kabisa, nikajua huyu masaa hii kama endi mtoni atakuwa anatoka mtoni.
Okay.
Nikaenda tena. Sasa siku hiyo, sijui siku hiyo alikuwa na mudi gani, nikamkutana na yeye tena, nikamsimamisha, tukaongea. Alikuwa ndiye anaenda, akaweka ile packet alikuwa naye kandoo kadogo namna alikuwa naye, kaniuliza, kwani wewe unatoka wapi? Nimekuona sasa hii ni raundi ya tatu. Nikaambia kwa kusema ukweli, mimi natoka ng'ambo hiyo. Na ni nini unatafuta huku? Sitafuti kitu, lakini natafuta msichana. Na umemwona wapi hiyo msichana? Nikaambia kwa kusema kweli, sitakudanganya, mi naona msichana ile nimeona ni wewe.
Akaniambia ni kweli ni mimi. Kwa nini? Tukaongea ongea, tukaongea ongea hapo kidogo. Yeye naye akashindwa, akaanza kuchora chini na mguu hivi. Alikuwa na slippers, akaanza kuchora chini.
Chora 7 8 9.
Akaanza kuchora chora.
Map ya Afrika.
Nikaona huyu ako mzuri, tunaweza sikilizana. Akaniambia hapana, leo tuwezi tukaongea hiyo maneno. Nikaambia mimi nimekupenda ukweli, hata kama unasema sio leo, hata mimi sikusema leo, lakini mimi
Nimekupenda.
nimekupenda. Ndio sababu umeona nimetembea tembea hapa, lakini unajua hata mandugu zako wakinipata hapa wanaweza kunikimbiza, sababu sijui kama we ni wa wenyewe ama namna gani. Si uliniambia ukweli? Akaniambia yenyewe ni msichana ya boma hapa kwetu, iko hapa. Okay, kama kwenu iko hapa, nisaidie tupendane, na kama unipendi uniambie mapema.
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 Mapema ndio best.
Akaniambia ngoja nifikirie. Nikaambia ngoja ngoja, umiza matumbo, lakini kwa sababu nimeahidiwa nilingoja,
Wow. Ish.
nikangoja, nikangoja.
Ukangoja. And finally
Baada ya kama siku 3 4 hivi tena nikarudi, tena nikampata tu pale pale mahali anaendaga mtoni. Nikamuuliza, madam, sasa msichana, mimi nimekupenda na ndio inafanya hata nikuje huku kukuangalia, unaonaje tunaweza pendana?
Akasemaje?
Akaniambia yenyewe umesumbuka sana kuja huku, na kama ni mimi na ndio unatafuta, tunaweza pendana, na ndio huyu mpenzi wangu.
Hapo sasa. Na ukajishindia bonge la beautiful
Na tukaoana.
Na nikaambia yeye wazi, sio mapenzi ati nikuchezea hapa nikuwache, utajua kwetu na mimi nijue wazazi wako.
lady. Ah, clap for that man. Nijue kwenu, ujue kwetu, niko wazi.
Kwetu.
I'm ready for you.
Niko wazi. Na tukachukuana tukaenda kwetu, tukamaliza huko mwezi moja.
Wow.
Kama anatafutwa ako wapi?
Mama Jane, kwani ulisema umeenda kwa duka ama uliacha niambia wazazi umeenda wapi?
Niliwadanganya nimeenda kwa duka.
Watu wa kitambo kwani mlikuwa mnaenda kwa duka nyinyi wote?
Mama yangu akaniuliza, kwani kwa duka umeendea nini hii masaa? Nikamwambia kuna kitu nataka kuenda kununua. Na tulikuwa tumepanga na mpenzi wangu ni kutoroka ya kuenda.
Na mpenzi officially ni kutoroka. Siku ya safari.
Ya kwenda
Na hii safari imekaa for how long?
Hii safari imeenda iko na 20 years now.
What do you mean?
ni 20 years.
20 good years kwa ndoa.
20 years.
Hata tuko na mtoto
How many kids?
ya 4.
4.
First born ako how old?
Jane ako na miaka 18.
Ako 18.
18. Ka last born?
Last born 8 years.
Last born mwenye anataka kukuja mnamleta lini?
Hiyo haijulikani.
Hiyo haijulikani, hiyo ni ya Mungu.
Hiyo ni ya Mungu.
Hata kama mnaweka Mungu kuna bidii yenu bado.
Iko bidii.
Bidii iko, lakini
Bidii mna mkiwi inasema ni after how long?
ya hiyo saa hii hatujapanga, saa
Hamjapanga?
Hatujapanga bado.
hii tunapanga.
Na mnapanga. Sasa niulize.
Lakini maisha ya saa hii iko saa hii.
Wacha kwanza mulee hao wenye wako.
Wacha kwanza tulee hao.
Kama katajileta ni sawa, lakini wacha kasikuje saa hii.
Wacha kwanza
Wow, 20 years na mnaendanisha pamoja.
Kabisa.
Hakuna shida.
Unajua nasikiaga ati ukikaa na mtu mwaka unamwambia unajua ni kwa Mama Dungu tupatane hapo.
Hatuachanangi.
Sijui utapitia wapi but tuweze endanisha naye. But nyinyi mna
Huyu
Sisi yetu
working together.
mpenzi wangu vile tunaanza pamoja,
kama ni kanisa tunaendanisha pamoja.
Pamoja.
sababu tunajua ile kitu tuna
Kama tunaenda kwa shamba tunaendanisha pamoja.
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 Sio ati Baba Jane akuwe mbele na mimi nyuma.
Na wewe.
Hapana. Hiyo kama tunalalanishanga pamoja, tukae pamoja.
Pamoja.
Wow.
Mlango ni moja, nyumba ni moja.
Mlango ni
Sasa
Kwani hii bell, kwani hakuna vile kuna hatuwezi pata bell kama yenu. Yaani watu wanapendana, wanazeeka pamoja, they are working together. Yaani hauko ashamed of your partner. Si ni ukweli?
Lakini ni Mungu, ni
Ni Mungu tu.
ni Mungu tu.
Mungu.
Sasa hizi 20 years mmekaa pamoja, mshaikosana?
Makosa ikosangi.
Makosa ikosangi kwa binadamu.
Hadi watu wa 20 mnakosana?
Makosa ikosangi juu watu wakikaanisha wawili lazima mkosane, lakini sio makosa kuu.
Lazima makosa
Mshaikosana ukarudi kwenu?
Hapana.
bado.
Oh, haijaifikia hiyo point ya kurudi kwenu.
Haijaifikia hiyo.
Na mlikuwa mmekosania nini?
Makosa ile ilitokea na nikikumbuka, kuna siku huyu mama alienda soko na alikuwa na pesa yangu.
Ona vile anasmile, kwani alifanya nini?
Huyu hiyo siku ndio nilikasirika, hata nilikasirika mbaya. Hiyo ndio tulikosana mpaka tukagombana na yeye, lakini tulirudi
Alikuwa amefanya nini?
Tukasolve.
Alikuwa amefanya nini mama?
alikuwa amechukua pesa yangu akatumia bila kunieleza, lakini nilirudi nikaangalia simu nikapata miss call tatu. Sikukuwa na karibu na simu.
Oh.
Sasa na mimi sikukuwa na pesa kwa simu ya kumpigia.
Akumcall tena.
Sasa ikawa hiyo mambo tulirudi tu, sababu pesa nilipanga kufanyia kazi mambo ingine. Sasa hiyo ndio makosa ile mimi nakumbuka, lakini
Hilo unakumbuka.
Hiyo ndio ilimuuma.
makosa ingine hizi
Wow. But mi napenda the fact that tumekaa 20 years na Mama Jane hajaipanga virago, anasema mimi enough is enough, wacha nirudi kwetu.
Hapana, sijawahi.
Sina kweli. Na sasa let me ask a confidential. Watu kikaa kwa ndoa pamoja, do you cuddle ama mnafanyanga tendo la ndoa ama mushafika hapo?
Hiyo ni hiyo iko.
hiyo nilifanya nikaenda kumtafuta.
Hiyo iko.
Hiyo
Mbona tuache?
Hiyo ndio inafanya
Hiyo nitafanya hata tukosane zaidi, hata naweza fukuza kama hawezi kunipatia.
Na inasemekana till death. Kifo ndio itawatenganisha.
sinasikia kuna miaka inafika hiyo mambo hakuna.
Hapana.
Bye, hapana.
Gani?
Hata kama hakuna ngapi.
Wapi? Ngapi?
Hiyo ni kawaida, hiyo ni kawaida.
Kuna mtu aliniambia ati mkimaliza 5 years hata ushughuliki amelala wapi, hauna, unaona ni kama brother yako.
Hapana.
Sasa hii ya watu wakikaa 20 years mnapeananga kama dawa, mnasema okay, menu ya hii wiki ni Wednesday na Sunday peke yake.
Hapana.
Hapana.
Mnakuanga na kalenda ya hiyo siku?
Hapana.
Hatukuangi na kazi la hiyo, ni kitu ni lazima tu.
Ni venye unasikianga kiu unakunywa maji.
Unakunywa maji.
Na maji iko hapo.
Na maji iko hapo. Baridi, moto.
Sasa hii kiu, unajua mimi sasa niwaambie, kuna mtu anasema mimi namaliza 3 days kama sijakunywa maji, sina hiyo kiu. Kuna mwingine anasema mimi hupenda kunywa maji sana. Sasa kiu yenu mkiwe unaisikia sana ama imereduce?
Hapana.
Vile tumependana ndio inafanya hiyo mambo nayo inapatikana.
Mapenzi iko. Na unajua mapenzi, venye mapenzi inapanda ndio hiyo
Maneno.
Maneno ina nini?
ina nini?
Vile mmependana kwa kichwa yenu.
Oh, inaanza from head to Oh, na sasa do you do romance watu wakifika 20 years ama mnakuanga wale hiyo mambo ni ya watoto, wewe tumalize tulale tujue vile nani atakamua kesho ng'ombe.
Ehe,
Do you do romance
Hey.
hadi 20 years?
Hey. Lazima utayarishe mwenzako.
Mwenzako.
Guy, mimi mwingine aliniambia ati hakuna hiyo time.
Unawezaje kuja kama umenirukia?
Hakuna kurukiana.
Hujani prepare.
Guy, hiyo unajua
Eh?
Hiyo ni binadamu na mimi ni binadamu.
kuna
Lazima
20 years hivyo.
hivyo.
Lazima mtu ani prepare.
Ama wasai ni kukula kuli vizuri ama juu nasikia mtu akisema hizo hakuna time, mimi nafikiria vile mtoto kesho ataenda shule.
Sasa hiyo ni na mambo mingi,
Hiyo ni watoto ya sahii wako na mambo mingi kwa vichwa yao,
Oh.
kusoma, kazi.
lakini sisi tumekaa kwa ndoa na tumeishi kwa ndoa na tunalea, lazima tuweke mambo yetu wazi.
Why?
Rumu yetu hakuna mtu anatembea, watoto wako na rumu zao, sisi huko kwetu hii rumu yetu ni yetu.
Oh. Ni nyinyi wawili na ndio maana mkatafuta mkahantiana.
Ni yetu.
Sasa hiyo ni hiyo.
Na niulize juu naona 20 years si miaka kidogo, juu haukuolewa kama hujafika 18. Najaribu kuestimate. Kuna a specific style mtu anaweza sema hii si ya, hii ni devil worship, hii style ni ya devil worship. Ama hii style haina umungu. Ikifika mambo ya kitanda kuna style yenye haingiani na umungu ama hakuna. Juu kuna wengine alikuwa anasema mwanamke hafai kuja juu. Ati hiyo ni kukaliwa.
Yenye inakufurahisha. Yenye inakufurahisha kwa ndoa. Mi ndo yenye naweza sema sio ya Mungu ni mwanaume kwa mwanaume ama mwanamke kwa mwanamke.
Ama mwanamke kwa mwanamke.
As long as ni bibi na bwana yake, hakuna kitu hamruhusiwi kufanya.
Any style you can do it.
Any style ni bibi na bwana yake.
Ndiyo.
Wow. Mmesikia nyinyi mlikuwa mnanipoteza tu mkiniambia ati oh usifanye hivi, one two usifanye spider usigongeshe ukuta.
Hiyo ni mambo unajua hii mambo ni mambo ya watu wawili. Na tena muko kwa nyumba yenu, nani atakuja kuangalia?
Hakuna.
Hakuna supervisor ya sasa.
Ama hii ndio inafanya mkue pamoja.
Hiyo ndio sisi tu.
Hiyo ndio inafanya tukue pamoja, kusikizana, kusikizana. Hakuna kutoa ule mwingine uchi. Baba Jane akikosa, si ati niende ni mtangaze huku nje ati bwanangu hakunipea pesa ya chama, hakunipea hii, hajaninunulia nguo.
Msichana yangu, wacha nikwambie siri. Huyu bibi yangu akinikosea mimi na nimekasirika, saa ile nimekasirika, huyu bibi yangu kweli nampenda na ni mpenzi kweli.
Kuvumiliana.
Anawacha saa ile roho yangu imetulia, ndiye anarudi ananiambia, unajua baba fulani, baba Jane, unajua pale
Umenikosea. Hukuniambia vizuri.
huku niambia vizuri. Na mimi naye saa hiyo roho imetulia, tunakumbushana vile tulianza mambo yetu, na hiyo mambo yote inatoka kwa roho, na tunarudi vile mambo inaendelea. Lakini ukiwa ati wewe ukikasirika, umekasirika kama moto ile inachomeka, si utachoma boma. Kwa hivyo hii mpenzi wangu, ai, mimi nampenda, mimi nampenda. Kwa hiyo sababu tena ni anajituma.
Kwa hiyo tu.
Na sasa ukiona mtu anajituma na ukimkasirikia na kukasirikie, uende utafute mwingine. Si unaona sasa tena ni mambo ingine. Mimi nampenda sababu amenizalia watoto.
Wow. Eish. Nampenda juu amenizalia watoto. Ni kumaanisha watoto wanakufanana. Ukisikia mwanaume anasema watoto wanani copy paste.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Ni humundu humundu. Sasa mama, I want you to advise a young girl mwenye ako pale mbele anasema, you know what, mimi niliachwa nikiwa na watoto wawili. Mimi sijui kama kuna mambo ya true love, hakuna marriage, hakuna mambo ilikuwa watu wazungu na watu wa kitambo.
Poa poa.
Ni advice gani unaweza pea msichana mwenye ako mbali about marriage? Kwa kina ndoa kuko vipi mama?
Okay. Kwa kina ndoa ni kuzuri. Marriage ni kitu tamu na ni kitu mzuri. Na kwa marriage bora ni kuvumiliana, kusikizana. Ukikosea mwenzako, nyenyekea, mwambie hapa hapa bwanangu hujanifanyia vizuri. Mi na advice wasichana wenye hawajaingia kwa ndoa, msiogope. Mukue kwa ndoa, na ndoa ni tamu, ni mzuri.
Na ndoa ni
Mwah!
tamu hivyo.
Ni tamu sana, ni kitu sweet.
Mzee, nataka you look at that camera, advise a young man mwenye ako pale. Wanaume siku hizi wanaogopa ndoa. Najua tu unajua vijana wenye hawajaoa wanasema, oh, economy ni mbaya. Hebu waambie kuna siku economy itakuwa mzuri.
Oh,
Waambie kwa kina ndoa kwa vipi, waoe ama wasioe sahi.
vijana yangu mitaambia nyinyi hivi, kutoka leo hata babu yako alioa na hakuoa kama ako na chakula. Hata wewe jaribu sana upate msichana ya mtu ukae na yeye, na ukioa shika huyo msichana ya wenyewe, ako na watu, wazazi wake, na wewe uko na wazazi wako. Unawacha wazazi wako na yeye anawacha wazazi wake, mpatane, muanze boma yenu. Na hii ndoa yenu mkipatana, usijaribu kuweka rafiki watatu, yani mtu anakuja na ingia katikati. Ikiwa watu watatu, hiyo ndoa itavunjika. Mupendane wawili, hata kama mnatembea mkifanya nini, fikiria uko na bibi na bibi afikirie ako na bwana. Hakuna msiku Mungu atakuambia ati oa huyu ama huyu wa pesa iko hapa ndio uoe. Pesa siyo ya kuoa. Oa mtu kwa damu na mdomo yako na kichwa yako. Wacha maneno ati nipate ndio nioe. Wacha. Oa mtu muanze maisha. Mungu ndiye anapeana na Mungu ndiye anachukua.
Hapo sasa.
Kwa hivyo muoe, usiogope. Hata ukizaa watoto 100, Mungu kila mtoto anakuja na sahani yake. Hakuna siku utaenda kwa mwingine akwambia ati kuomba ni kile mtu. Hata tajiri anaomba, maskini anaomba. Kwa nini unaogopa? Msiogope, oa.
Alafu muoe, alafu amfanye hivi mzee, boxe boxe.
Muoe.
Boxe boxe.
Muwe pamoja. Hata bubu anafanyanga hivi. Mkiwa hivi.
Hivi,
Mkae hivi.
Hivi hivi.
Hiyo ndiyo njia ile iko. Usiseme ati maisha ni ngumu. Vile maisha iko ngumu, ndoa pia ni ngumu. Chakula inapatikana tu, nani atakuletea? Usipooa bado unatafuta.
Unatafuta.
Umeoa unatafuta.
Utakula tu.
Sasa oa
Uoe,
Utafute.
ndio mtasaidiane, mtafute. Huyu analeta 5 na huyu 5, inaongezeka. Mnakula 7, mnabakisha 3. Hivyo vijana yangu, mkae hivyo hivyo, mkae na muoe, usiogope wasichana na wasichana wasiogope wanaume. Na ndio sababu nilipenda huyu mpenzi wangu, hata kama ni wa kabila ingine, si ndio huyu? Nilimpenda kwa sababu ya hii tuoane. Kaeni ngumu.
Kuna kitu moja nimefurahisha na wewe mzee. Umesema tajiri anaomba, maskini So kumaanisha hakuna vile itaikuwa
Anaomba.
Ikuwa.
Ati wewe you were kuwezi, wewe umejiweza kabisa. Hakuna.
Hakuna.
Ukiwa single unateseka, ukiwa kwa ndoa
Unateseka.
Unateseka.
mkae mkiwa wawili at least
Msaidiane.
Msaidiane.
Msaidiane, si kweli? Wow. Juu by the way mtu akiwa pamoja, unajua tu ukiwa pamoja na ufikiri sana.
Ufikiri
Lakini ukiwa wawili unajipush, unasema mtu wangu sitaki leo anishinde. Wacha mimi pia leo niende na nyanya ama kitunguu.
Hata wewe utakuja na advice venye tutakula jioni.
Juu wacha nikwambie, sisi wanawake tunakuanga na stress, nitapika nini jioni? Hiyo kitu inasumbuanga mtu.
Mkiwa wawili.
Mimi nasikia kula ka ugali. Unaona anakupea idea.
Anakupea idea. Hiyo ugali inaweza kulanishwa na mboga fulani fulani.
Hata hakuna kitu ngumu. Utaambia yeye, ile tumepata tukule hivyo. Na maisha inaendelea.
Maisha inaendelea.
Sababu umeona kweli hiyo ingine unatafuta hakuna.
Wow.
Na imekuwa jioni ama saa ngapi? Hata chai unakunywa na ugali na tumbo ni ya kudanganya.
Na unalala.
Baada tumbo ni kama mtoto unadanganyilia
Unaidanganya na Na kitu kidogo.
Kadogo.
Wow. So this is the family of Baba Jane and Mama Jane.
Mama Jane.
Wako na vibe ya mbwekse mbwekse.
Mbwekse,
Wafanye mbwekse
Mbwekse mbwekse.
Sasa hii 10,000 Kenya shillings yangu tunaekea nani?
Tuna
Nikuwekee ama niekee mzee?
Nieke.
Wekee.
Mzee, wekea yeye.
Wekea yeye.
Yeye anajua nini nahitaji jikoni.
Mimi sina shida. Pesa akiwa nayo niko nayo. Sababu nikikosa nitarudi kwake.
Wow.
Akirudi kwa akikosa bado mtoto akikosa kitu kwanza anatanguliaga nani?
Baba.
Mama.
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 Ndio mama.
Mama na
Sasa hakuna shida.
Oh, wacha I love this one. Kumaanisha unaona vile umesema your wife, kumaanisha she's a good manager. Anajua kujipanga.
Bila yeye hii boma haiwezi kuwa boma. Bila bibi boma haitwi boma.
Yeah.
Lazima bibi awe pale ndiye itwe boma. Ile boma ni boma ya fulani.
Yeah. By the way, kama kuna bibi haitangwi boma.
Ya baba na mama Jane.
Haitwangi boma. Utaita boma kwa sababu bibi yako pale.
Inaitwa boma Na watoto.
Alafu bado heshima inaongezeka.
Heshima ipo. Kwa muuni unaweza tembelea kwa muuni, nani atakupikia?
Hamna.
Na uwezi ona wageni wengi wakienda kwa muuni. Wanaenda boma, inaenda ile boma. Tena sio jina ya bwana, inakuwa kwa Mama Jane. Kwa nini wanatumia jina Mama Jane? Naenda Wacha
By the way, usisema tu kwa baba Jane.
Ni Mama Jane, nenda kwa Mama Jane.
niende, wacha niende kwa Mama Jane niombe yeye jembe ama panga kwa Mama Jane, sio kwa Baba Jane. Akifika ndiye atauliza, Mama Jane, ile panga ya Baba Jane iko karibu? No. Ndio Mama Jane atapeana. No. Sababu yeye ndiye yako pale masaa mingi. Mimi naweza kuwa nimetoka hata nimetembea kwa mzee mwenzangu na yeye yako, yeye ndiye ataulizwa, na hiyo mambo inaisha hivyo.
Inaisha Sasa mimi nimefurahia ku spend time na nyinyi, tutakuwa tunaongea na nyinyi, tuna communicate, mnakuja mna advice watu wenye wako pale nyumbani.
Inaisha hivyo.
Sasa we have a small test, tungetaka kuwajua. Umesave aje mzee wako kwa simu?
Mimi nimemsave Baba Jane.
Bwana sio sweetheart.
Unajua sasa sweetheart, Msichana wangu Jane akuja apate sweetheart. Na pengine na yeye
Ka boyfriend amesave sweetheart.
amesave sweetheart. Sasa atashindwa, mamu, mamu, sweetheart ni baba ama ni so akipata hapo Baba Jane anajua ni daddy.
Mami. Wanajua ni daddy. Wow. Na wewe mzee umemsave aje?
Huyu nimemsave Mama Jane, na sababu nimemsave hivyo ndio hata mtoto akichukua simu yangu atapata Mama Jane, atajua tayari hii namba ni ya baba,
Wow. Hii namba ni ya baba
hii namba baba, ama hii namba ni ya
Ni ya
ni ya mama.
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 Oh, wana differentiate.
Sasa hata kama nataka kuniongeleza na simu ya mama yake ananipigia, hata scroll sana, naona tu Mama Jane, tunaongea.
Anakupigia. Wow.
Lakini nikihesabu hiyo ingine, ai, atashindwa na hii,
Tunaongea.
Yeah, unaona daddy yako hivi.
hata hawezi shughulika na hiyo.
Differentiate, atashindwa, hii ni ya nani?
Oh.
Hii sweetheart hii, ai, hii hapana.
Sawa. Let's do a small test for you to qualify kuja kwa studio zetu every Tuesday to come and advise couples ama young couples ama wenye wanataka kuingia kwa kina ndoa. Mama, ndio tukupee hii kazi na tukupee hii 10,000 Kenya shillings. We have to confirm from your phones kama mmeseviana Baba Jane, Mama Jane. Tukipata hamjaseviana hivyo, then you are disqualified to come to our studios.
Oh, umesema tunaweka kwa hii simu.
Unatoa simu na confirm kama umemsave Baba Jane, naye na confirm kama ni Mama Jane. Wow.
Hiyo ni yangu.
Hey, pesa yangu leo inaenda. Mzee toa smartphone. Mzee toa smartphone. Unatumia hiyo simu?
Mimi natumia hii.
Anatumia hii?
Yeah,
Smartphone ilienda wapi? Bibi ako na smartphone yako iko wapi?
smartphone yangu nilikalia. Iko kwa fundi.
Ikapasuka, ikavunjika kioo.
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 Imekaa kwa fundi for how long?
Ni kama wiki 2, anasema hajapata hiyo kioo.
Oh, 2 weeks.
2 weeks.
Sasa tunaona hata unaweza enda itisha huyo fundi upeleke place nyingine utengeneze. Uko na 10,000 hata unaweza nunua simu.
Yeah, sasa baraka inakuja hivyo.
Sio vile baraka zinakujanga. Confirm. Wacha nikwambie, ukipata sweetheart mzuri, mzee anajisacrifice anatumia iPhone 19, mama naye anatumia smartphone.
Ndio, ni vile tume
Wacha nianze na iPhone 19. Hii ndio inakuanga na mambo mingi. Siku hizi ni why do you have 3 SIM cards?
Hiyo ni vile wa siku hizi wanaleta lete Tatu.
SIM card tatu. Zote umemsave mama.
Mama Jane.
So nikipata mtu ameseviwa sweetheart si Mama Jane.
Hiyo sio Mama Jane.
Utatuambia ni nani?
Ukipata hiyo pengine hiyo ni mpango wa kando hakuna.
Okay.
Sasa tunaenda kukula nini jioni Baba Jane?
Kukula?
Na by the way, ulipigia Jane kumwambia mahali kifunguu iko?
Ni Tuliongea na yeye hata nikaambia tunaweza chelewa. Aende aangalie kama hiyo kondoo aipatie maji.
Na hata maziwa uliwapanga?
Niliwapanga.
Oh. Okay.
Niliwapanga. Na Jane ni mtoto mzuri, anajua vile.
Hata yeye anajua kujipanga.
Lakini hatuwezi tukamwachilia hivyo.
Lazima tumuongezee maarifa.
Ndio akae akijua.
Najua hata anaweza sahau.
Anaweza sahau, lakini nilimkumbusha.
Okay.
It's true, it's Mama Jane.
Jane.
Hajamsave sweetheart. Yani lakini ulisema umemsave aje?
Baba Jane.
Oh.
I thought tutasema okay, sahi ni nafaa kuwa nimemsave sweetheart.
Baba Jane.
Hata nilimwambia apite pale kwa duka.
Jane.
Achukue sukari hapo kwa duka.
Oh, by the way. By the way, sukari iliisha asubuhi.
Sasa hata pia ataenda kuchukua.
Ulifanya vizuri kumwambia. Juu hiyo hata nilisahau.
Hiyo kwa nyumba vitu kama hiyo dogo dogo inafaa ufikirie. Hiyo ndio kazi yako. Na Jane ndiye aliniambia.
Jane ndio alikuambia?
Jane ndiye aliniambia, nikaambia apitie hapo.
Oh.
Aambie mwenye duka ampatie kilo 1.
Yeye alitumia sukari akiwa wa mwisho.
So unaona alikumbuka.
I made it through. Wow. So angalieni ile kamera. What is your last word ama encouragement mnaweza give our viewers wenye hawataki, hawanasema hakuna ndoa na ndoa ndiyo hii ya 20 years? Unaweza waambia nini ma'am? Your last words to our viewers.
Mi naweza ambia ndoa iko. Ndoa iko na venye mtavumiliana, kusaidiana. Kwanza saa hii mambo ni mingi sana. Economy ni mbaya. Kazi hakuna. Mtu bwanako akitoka akienda kutafuta kazi akirudi bila, unamu encourage, unamwambia kesho ni siku. Sio kukuja mnavurugana, unamwambia hapana, oh, wewe ni mwanaume wa aina gani?
Gani?
Huwezi tafuta kazi kama wanaume wale wengine. Hapana. Mu encourage, mupe nguvu, mwambie kesho ni siku.
Encourage your partner na wa mbweksi mbweksi.
Mbwekse mbwekse.
Hapo sasa. So before you mbweksi mbweksi, I would love niunlockie simu. Hii simu yako na yeye inajiloki. Pesa tunaekea mom, but tunapenda kusurprise wanawake sana. So mama, najua kuna kitu maybe huwa unatamani your husband to do for you. So our viewers, kuna mwenye amekaa tu hapa. Imagine amenitext akaniambia, nimefurahishwa na hiyo ndoa ya 20 years and I would love to award that lady with a small gift hamper apart from your 10K. Sasa ni personally. So situongee na mzee to confirm kitu yako, maybe it's a shoe size, maybe it's a waist, nataka kubuyia ka dress. Sitakwambia, nimekupea tu ka hint. Tunaweza ongea na mzee dakika moja.
Sawa.
Kuja, kuja baba for just 1 minute. Aha, Baba Jane. Ningetaka kukuuliza, mmekaa ndoa 20 years, si ndio? Mke wako ni mtu aina gani?
Mke wangu kwangu naona yeye ni mtu mkamilifu, mkarimu kwangu.
Kwako.
Sasa huwezi jua sana roho ya mtu sababu ni binadamu kama mimi.
Okay. So, can you give me your last 3 digits ya simu yako? Tatu za mwisho. Ni gani? Zimeisha na namba yako ya simu huko mwisho.
Namba yangu ya simu ya tatu ya mwisho ni 005.
005. So this is not your number. Nimesearch jina Dia ikanileta kwa huyu. Mimi siwezi itikia mwanamke mwingine aingie kwa boma yangu. Sasa utafanya nini my dear? Huyo mwanaume heri akufe kuliko kuleta bibi wa pili.
Eh?
Sasa si ukimuua utashikwa ama mimi nitamaliza polepole, sitaki kujua. Polepole aje sasa? Sina idea yoyote aki, si unisaidie aki.
Eh?
Na wewe ni rafiki yangu. Fanya hivi, mweke steel wire kwa chakula, itaanza kumuua polepole. Ndio maana nakupenda rafiki yangu. Marafiki ni kusaidiana mama.
Mama Jane.
Shika.
Mama Jane.
Baba Jane.
Hii ni mambo gani nimepata kwa simu kwa Message gani hii nimepata?
Nini tena Baba Jane?
Umepanga mpango ya mwanamke mwingine ati uniue.
Ai, mimi kwani aje?
Kwani shida ni nini? Auonagi mambo gani umeona hapa mbaya?
Baba Jane, mwanamke huyo msichana mwenye amekuita hapa ndio unaniambia?
Na hii si message ndio hii. Msichana gani?
Huyo amekuita hapo ama anakutaka?
Ananitakia nini?
Jesus.
Ai, hiyo ni uongo Baba Jane.
Mimi sitaki maneno ya msichana. Message imeandikwa kwa simu yako, sio kwa simu yangu.
Imeandikwa aje Baba Jane? Sasa nakuua kwa nini?
Kama ni hivyo, mimi sitaki mambo yako. Kama ni hivyo, tumekaa na wewe miaka 20 na sasa umeleta mambo ingine gani?
Hapana Baba Jane, hapana. Hapana Baba Jane.
Unataka nikanyage hii simu?
Hapana Baba Jane, achana na simu yangu Baba Jane, siwezi kukuua mimi.
Yeah? Si, chukua hizi, hapana, sitaki.
Sasa mimi nitakuulia nini Baba Jane?
Hii wewe ni bibi aina gani? Aina gani unataka kuniua?
Hapana, mimi sitaki kukuua.
Ni stili wa maneno, njia ya stili wa imetokea wapi?
Hiyo ni uongo. Hakuna kitu kama hiyo Baba Jane.
Hii marafiki, kumbe hii magrupu naenda.
Wewe msichana wewe. Wewe ndio
Wachana hiyo msichana ameniambia ukweli.
wewe hata hauna aibu.
Wachana na yeye. Hakuna cha aibu.
Huni hii ni rika kama ya baba yako na wewe unataka kuolewa na rika ya baba yako.
Hakuna cha rika, wachana yeye.
Mimi sijasema nataka kuolewa, mama.
Wewe unataka huyu msichana.
Amekuambia anataka kuoleka. Hana bwana
Huyu msichana amekwambia nini? Ameenda ameleta mambo ingine, mambo ya uongo. Na wewe unamsikia Baba Jane.
uongo. Na siko na hii maneno simu ni yake.
Baba Jane hatujawahi kosana. Mimi sasa nakuua kwa nini?
Simu ni yake ama ni yako? Hii simu.
Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo ni uongo.
Iko kitu,
Hakuna, mimi sitaki kukuua na hata sijawahi panga kitu kama hiyo.
hapa ni barabara.
Na wacha nikwambie.
Ngoja Silwa, ngoja.
Wacha nikwambie. Wacha nikwambie.
Maneno ya Silwa imetoka wapi?
Maneno gani tena
Unataka kuniua?
So unataka kumuua na steel wire.
Baba Jane?
Umekuwa umekuletea wapi?
Hapana, we hapana. Huyu msichana, hebu niambie maneno yenye amekuambia na ni ya uongo.
Huyu wachana amenisaidia, kumbe ninge enda kwenu.
Amekusaidia nini na kwani hapana, kwani hapana Baba Jane.
Enda, uende, sikutaki.
Mimi siendi Baba Jane.
Enda. Mimi hiyo nisikupate kwa hiyo
Hiyo ni uongo. Kama unataka, kwani mko na urafiki na huyo msichana?
Gani?
Huyo msichana amekuambia maneno ya uongo na wewe.
Si tulikuwa na wewe, tulikuwa na wewe. Kumbe tunatembea na wewe.
Huyu wewe. Huoni hii ni rika ya baba yako kusema
Tunatembea, ngoja maneno
Mimi sitafuti bwana.
ukweli?
Umesikia mama?
Huoni hii ni rika ya baba yako?
maneno ya rika imetokea wapi?
Hapana. Mbona anakuambia
We enda, enda.
Unampea steel wool kwa dini.
maneno ya uongo na wewe unaisikia?
Ndio hiyo iko kwa simu yako.
Hapana Baba Jane.
We enda.
Hapana, mimi siendi mahali.
Mimi sikutaki.
Hapana, mimi siendi mahali.
Leo hatukai na wewe kwa hiyo nyumba.
Na hii maneno siwezi kukesia hapa kwa barabara.
We enda, enda.
Naenda kwa nyumba na kungojea ukuje tukesie kwa nyumba.
Hakuna cha nikikuja huko tutakosana.
Hapana, mimi utanipata kwa nyumba tukesie huko.
Msichana, asante, asante kwa kunisaidia. Umenifikiria siri. Kumbe hii maneno ya steel wire. Kumbe mimi nakunywa chai ya steel wire. Hii wanawake, hii ni maneno ya group. Hii maneno sio mzuri. Eh? Msichana yangu umenisaidia. Kumbe nimekuwa sasa mimi ni mzee, ninachukuliwa mimi kama takataka. Hapana. Hii mwanamke anaenda. Hii naenda, hii hapana. Hii huyu
So mzee unaenda wapi? Safari ni ya wapi?
Mimi hata sasa niende mahali nilikuwa ninaenda.
Ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa naenda tu hapa kwa maduka hapa. Sababu hii maneno si msichana yangu umenisaidia, hata kama ningekuwa na pesa ningekubaia kitu mzuri. Sababu hii mwanamke kumbe ameanza mambo mengine. Inaonekana hii huyo rafiki yake amemsaidia waniue ndiye wabaki na mali yangu. Na tumezana hii mali nimegawia hata watoto yake. Yeye ndio sasa simtaki aende na watoto nibaki naye. Nitachunga watoto. Nitaenda polisi kuripoti hii maneno hii. Hata akienda huko simu iko kwa simu yake.
Evidence iko kwa simu.
Aende, hiyo maneno
So unaenda kwa duka kwanza?
mimi nataka nifike kwa duka. Mali nilikuwa naenda sababu niliambia msichana aende huko achukue sukari ndio nirudi huko.
Sawa mzee, pole. Acha nichukue mic yangu.
Ai.
Hope mnaweza ongea na bibi yako. Pole sana kwa ile kitu imetokea.
Hiyo maneno hapana.
Jesse, chukua namba yake.
Love, love, you've shown me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.